Leo hii niko na Simba ya kama nitakuletea historia fupi ya mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anafahamika kwa jina la SARAH K. SARAH K ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na ni mwimbaji maarufu kwelikweli duniani kote. Mwimbaji huyu alizaliwa miaka 42 iliyopita huko nyuma na ameolewa na mchungaji, japo kabla ya kuanza huduma ya uimbaji alishafanya jitihada nyingi maishani ikiwemo kuuza mboga mboga ili mradi maisha yasonge. SARAH K mbali na changamoto mbalimbali alizowahi kupitia ikiwemo kukatishwa tamaa na baadhi ya marafiki wale wa karibu ambao alitegemea watampa sapoti, ikiwemo kudai kwamba sauti yake ni mbovu, yaani haifanani na uimbaji, kwamba ni kama vile anaongea na haimbi. Yaani marafiki zake wa karibu walikuwa wanamwambia SARAH K kwamba wewe unaongea na hauimbi, kwani sauti yako ni mbaya, ni ya kiume, haijakaa kikike kabisa. Pamoja na kudharauliwa na kuonekana hafai kwa baadhi ya waimbaji ambao kwa namna moja ama nyingine wamefanya kujulikana mbele ya jamii. Pia jambo ambalo Sarah anaguswa nalo kwa namna moja ama nyingine. Yaani SARAH K anapenda sana kujihusisha na mambo ya kijamii. SARAH K anasema kwa suala la kudharauliwa ilikuwa likimuumiza na kuamua kumlilia Mungu hadi kufikia hapo alipo sasa hivi. Na matokeo ya kusema jambo linalomsumbua kwa Mungu wake madharani, msanii mmoja aliyewezeshwa kupitia sala, na kisha baada ya hapo maneno yakaanza ikiwemo kudai kuwa Sarah si lolote wala si chochote, kwa maana hajawika kama ambavyo waimbaji wengine wanaweza kuwika na kufanya vizuri. Mwimbaji huyu ameshawahi kuuza nyanya, magunia, kutembea kwa miguu kwa kukosa nauli, na si kutembea umbali mdogo, bali alikuwa anatembea umbali mrefu kwa kukosa nauli, lakini pia kukosa pesa ya kulipia studio, album kushindwa kutoka na kuvunda ndani na kutembea kwa miguu umbali mrefu kabisa. Niseme tu nimeshapitia maisha magumu, nimeshauza nyanya, nimeuza sukuma, nimeuza mangurunya, nimetembea miguu, yaani kwa miguu bila ya kupata pesa ya kwenda na gari. Nimeanza kuimba kwa kukopa pesa, naomba pesa za studio, naenda halafu siuzi, kwa hivyo nadaiwa hizo fedha, sijui nizitoe wapi pesa za kulipa pale ambapo nilikuwa nimeazima. Nimeshalia, nimeshatembeza kanda zangu kwa miguu, yaani nyumba mpaka nyumba na mfukoni, nikizipeleka kwa wenye maduka, yaani mambo yalikuwa magumu mpaka mahali Mungu akanifikisha, nasema asante. SARAH K ameolewa kama nilivyokwisha kuambia na ana watoto kadhaa. Yeye ni Mkenya, anaeleza sababu za watu wengi kulia akiimba nyimbo zake. Yaani SARAH K anaeleza watu kwa nini huwa kwenye nyimbo zake anapenda kulia ama anaonekana akilia. Nimeshaona hivyo tena mara nyingi nikienda kwenye makanisa ambako nimeenda kuhudumu, ninajikuta hata mimi mwenyewe nalia. Kanisa pia hata watu wengi wanalia, nadhani kwa sababu wanapata mguso ambao pengine kuna mambo yalishapitia, pengine wamekata tamaa, yaani ile basi kama vile wanaona Mungu amewasahau.